Fedha kule. Killy na Chidi Angela na amewalipa. Killy na Chidi Angela amewalipa.
Si amewarudishia vitu alikopa benki CRDB.
Aliko bana wewe sasa anadaiwa ile na tajiri yake. Meneja yake ndo alimwazima ile hela. Meneja ndo alimwazima hela, akamwambia utakapofanya show zote unanilipa hela yangu. Na yeye ndo alochangia swala la kumuondoa pale. Kwamba bwana ondoka hapa, unadhulumiwa pesa, pesa zinazoingia ni nyingi, unayopewa ni ndogo. Mazingira kama hayo. Lakini kumbuke unamshauri mtu aondoke. Aondoke. Wale ndo walomwezesha, wale ndo walomtangaza. Zuchu toka kipindi hicho ana force penzi pale.
Sio kaka yetu amenasa pale.
Hawezi kunasa pale. Atanasa vipi? Diamond hawezi kunasa. Diamond ni superstar.
Tekwa sasa hivi hatusikii matukio aina yoyote.
Usikii matukio aina yote.
Bwana, mambo vipi wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Planta Media. Leo tuko na Bakari wa WCB. Bwana, mambo vipi?
Ana fresh.
Hulu.
Kwema kabisa.
Kimya ni kingi mzee wangu.
Kimya kingi, kimya kingi. Naona mna mambo mengi yani, mna mambo mengi mnarekebisha, mnaweka sawa. Mimi na maana hatuonani yani.
Kweli kweli bwana, unasema ukiona kobe kainama ujue anatunga sheria bwana.
Kweli mambo yanakuwa ni mengi sana, mambo yanakuwa ni mengi sana. Leta habari, leta habari.
Bwana, kuna story nyingi sana hatujashare na wewe Bakari, na nadhani ni muda mwafaka sasa wa kutujuza zile za chini ya kabisa ya kapeti na mafansi wako pia na mafansi wa WCB wapate kuzijua. Lakini upande wa pili bwana, tumeona siku ya juzi ameua bonge moja la show kule Moshi. Umeliona show lakini?
Show ilikuwa ya kawaida ile. Show ilikuwa ya kawaida. Ile sio kwamba ilikuwa ni big show, no. Ile ni show ya kawaida na ndio maana akawashirikisha wasanii zaidi ya 4 ama 5 wameshiriki pale kwenye ile show. Sawa. Ili kutengeneza mazingira ya kuvutia customer, yani wale mafansi wake wawe wengi yani. Sawa eh? Ndio maana unaona kwamba wale, lakini mimi naamini kabisa kwamba waliompokea labda barabarani ndio wameonekana kuwa wengi. Sidhani kwamba walioingia kwenye show kwenye ukumbi pale walikuwa wengi kama walivyokuwa barabarani. Ile kawaida sana, ile kawaida sana.
Walikuja kuja kidogo, lakini show ile ilikuwa nimeandaliwa na tamasha la bia la Kilimanjaro na wasanii baadhi pia walikuwa wamesogea sogea. Lakini cha kustaajabisha bwana, Harmonize ameperform ngoma zaidi ya 121. Unaonaje huo uwezo na pumzi yake?
Ameperform ngoma zaidi ya 125.
121
121. Hakuna, haiwezekani. Hawezi kuperform ngoma 121.
ndani ya masaa 4.
Sasa ina maana hata zile ngoma ambazo ametoa collab na Diamond alipokuwa Wasafi, amezistorea pale Wasafi, na maana zenyewe amezitoa, zimegongwa sasa. Amezicheza, si ndio? Au yani zile ngoma ambazo anazolalamika kwamba nadai fedha, silipwi fedha na kadhalika na vitu vingine, na zenyewe zilipigwa au?
Kwani ukizitoa ngoma ambazo amefanya na Diamond Platnumz hajafikisha ngoma 121?
Sasa kama angefikisha ngoma 21 ambazo zina power, zinasikilizwa, zinaangaliwa, sawa, zina nguvu, angekuwa alishaandikwa hata siku moja kwenye tunzo ya aina yoyote kwa wazungu na kwa Waarabu. Lakini hakuna hata siku moja ambapo alishawahi kuandikwa, yani jina likatiwa tu akawekwa mule hamo kwamba anashindania na yeye tunzo, sawa, za kimataifa, sio za kitaifa, za kimataifa. Mimi sijawahi kuona, yani kuona lile jina lake limewekwa tu mule pap kwamba na yeye anashindania ile tu ile tunzo. Sasa kwa respect na ngoma nzuri kali aliyoitoa kawekwa na yeye kashirikishwa. Mimi sijawahi kuona. Sasa kama ameenda anaperform ngoma 121, hiyo ni never, haiwezekani.
Mameneja wanasema kwamba zile tunzo ambazo ukiona jina la Zuchu pamoja na Diamond ama na Rayvanny basi huwa ni wamelipa fedha majina yao kuingizwa pale. Je, Konde Gang haina pesa hiyo?
Bana wewe hawezi kulipa pesa hizo bwana. Hakuna msanii anayefanya kazi Wasafi. Hakuna msanii ambaye amefanya kazi na Diamond. Sawa? Ikaonekana kwamba anapoingizwa kwenye ushirikishi la kupigania tunzo kwamba analipia fedha. Hizo pesa zitatoka wapi? Utawalipa wazungu kiasi gani? Wazungu utawalipa kiasi gani? Waarabu utawapa kiasi gani? Waarabu wanaoandaa tunzo ni Waarabu wenye pesa nyingi, ni Waarabu wenye mamilionea. Na ndio maana unaona wanaandaa tunzo, wanaandaa sio mbao, wanaandaa madini, dhahabu. Ile ni gani ile tunzo? Ni kwamba ni dhahabu kiasi ambacho wewe ukiipata ile unaweza ukaenda kuchukua loan Benki ya aina yoyote unaambia jamani, mimi nataka loan, sawa, nataka mkopo kutumia tunzo yangu hii, sawa. Wakiigusa nzito, fedha, yani ni fedha, yani ni madini matupu yani, sawa. Sasa wewe kama ameweza kuperform nyimbo 125 au 121, haiwezekani. Hiyo ni uongo bwana. Haiwezekani. Na ukiona msanii yoyote wa Bongo, wa Wasafi FM, Wasafi TV, Wasafi Radio, so Wasafi akapata tunzo, ujue kwamba ametoa nyimbo nzuri, nyimbo kali, ameshirikishwa kwenye tunzo, na ndio maana mpaka ameshinda kupata tunzo moja ama mbili.
Lakini tunaona lile tamasha la Moshi lilikuwa limedhaminiwa na kampuni ya bia. Lakini kwa upande wa WCB nakumbuka hapo katikati binti Zuchu alikataa dili karibia milioni 800 la bia. Inatafsiri nini kwamba Zuchu kukataa madili ya bia lakini Harmonize akiwa anayafanya hayo madili ya bia?
Sasa ishakwama, hana hela, ndio maana fedha hana, ndio maana ameingia kwenye dili hiyo. Dili hiyo sio kwamba sio Rayvanny, sio Harmonize tu au sio Zuchu, sawa. Hata Diamond aishawahi kufuatwa na Serengeti bia, aishawahi kuingia pale, sawa. Wamembana sana afanye nao kazi, awatangazie biashara za pombe, akasema mimi bana, pamoja na kuwa natafuta fedha, lakini hii kitu siiwezi. Sasa ye yule baba yake ni shehe wa kijiji, yeye pia akavuta kwenye mambo ya dini, anajua sheria za dini zinasemaje. Amekwenda kwenda kutangaza biashara ile. Sasa amekwenda kutangaza biashara ile, sawa, sio mbaya. Anatafuta fedha sababu hela hana, ndio maana ana force kwa mipango mingine mbadala ili atafute hela, apate hela. Yaani ndio ilivyo yani. Hiyo ndio ilivyo kwamba anatafuta hela.
Kwa hiyo pesa zimeisha, ndio maana anadai sasa, anakumbuka madeni yake ya nyuma.
Yeah, of course. Sasa ndio hivyo. Sasa hivi fedha.
Daiwa uje WCB.
Tunadaiwa.
WCB inadaiwa na Harmonize.
Anadaiwa na nani? Hivi unafikiri kwamba akisema apigiwe hesabu anaweza kalipa deni la analodaiwa? Lile deni alolipa ni dogo, ile hela alolipa ile ni ndogo. Lakini kama angepigiwa hesabu ambayo ndio inatakiwa kwamba sisi natakiwa ulipe fedha hii kama unataka kuondoka kweli,
Ila Beka ni haki yake, ndio maana anadai, ndio maana anaidai WCB, na amesema sasa hivi pia wanasheria wake wako mbioni na kufikia kesho siku ya Jumatatu basi kwamba dili hilo litakuwa limekwisha kabisa na nyie WCB mtalipa pesa zote.
hawezi kulipwa hela, hawezi kulipwa hela. Ila hawezi kulipwa hela kwa sababu ukija kuangalia kazi iliyofanyika, kwanza ilitakiwa awe na respect, awe na heshima kubwa kwa Diamond Platnumz. Sawa? Huyu alitakiwa awe na heshima kubwa, Hamo alitakiwa awe na heshima kubwa kwa Diamond, kwa sababu angalia kazi aliyoifanya Diamond kwake yeye. Hamo amefanya kazi, hakuna msanii Tanzania hapa, sawa, kwa sababu tusitoke nje, tubaki hapa hapa nyumbani Tanzania hapa, hakuna msanii ambaye anaweza kawa na roho safi, roho nzuri ya kuwawezesha vijana, kuwasaidia vijana, kuwa respect vijana kama Diamond. Hayupo, wallahi hayupo. Hayupo kabisa. Mimi siamini kwamba yupo msanii ambaye anaweza akawabeba vijana wenzie, akawasaidia vijana wenzie, akawasaidia wasanii wakubwa na wadogo kama Diamond. Hayupo.
Sawa, wasingetoka kwa sababu wanalalamika wananyonyo, wasingetoka kama alikuwa anasaidiwa vizuri. Na tumeona ametoka pale zaidi ya mmoja. Kuna Rich Mavoko, kuna Harmonize na pia Rayvanny vile vile.
Sasa unafikiri kwamba Hamo kuondoka, na mimi naamini kabisa kwamba yule hakuondoka yeye kama yeye. Yule kuna watu walikuwa kando, sawa, kando wanamuelekeza kwamba wewe bwana, hapo inabidi utoke Wasafi kwa sababu unadhulumiwa, nini kinachoingia, zinaingia pesa nyingi, wewe unapata hela ndogo milioni 40. Bana wewe hivi alivyoingia pale kwenda kutafuta kazi Wasafi, tutafute rekodi. Alikaa muda gani bila kupata kazi? Alikaa zaidi ya miezi 4 anabembeleza kazi.
Alikuwa anasema kazi zilikuwa zinakuja ila zinamkataa kwa sababu hakuwa na kibali kutokana na mkataba wake ulikuwa hujasainiwa bado na Diamond Platnumz, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinamfanya akose pesa kwa wakati ule.
Mambo mengine ni uongo babu, mambo mengine ni uongo. Uhalisia uko hivi kwamba Baada ya kutafuta nafasi ya kuingia Wasafi pale, alikuwa kwanza anakwenda anarudi, kwenda anarudi, anakaa Mbagala sijui sawa. Sasa lile zoezi la kwenda nauli tu alikuwa ni za kutafuta, ni azime buku na azime buku mbili za kutafuta. Hela ya kula ilikuwa ni ya kutafuta. Ndani ya miezi miwili mitatu inafika, mimi naamini akiwa hajasainiwa na wala hajasikilizwa. Lakini Diamond kwa sababu ni mtu mwenye huruma na mtu kila siku anakwenda getini pale, anakutwa getini. Alichokifanya ni kumuokota pale Da Live. Alimchukua pale Da Live, sawa? Mimi naamini kabisa show ya kwanza kufanya pale Da Live Diamond alilia machozi, anasema jamani, bila mimi hakuna ambaye angenijua. Nani angenijua? Lakini aliyefanya kazi kubwa ya kunitangaza mimi ni Diamond. Na pale alikuwa ameshasainiwa tayari. Alikuwa ameshapewa mkataba, alishasainiwa pale Wasafi. Yaani kama angekuwa ni mtu ambaye anajitambua, anajielewa, uondokaji Wasafi angeondoka kwa muda mrefu sana, angekaa kwa muda mrefu sana pale. Matunda yalikuwepo. Mimi naamini hata kama itaingia milioni 500 akalipa milioni 40, haina shida. Haina shida vipi? Nyumba hujui kodi yake, nyimbo zako unazozitoa hujui gharama zake za kuzitangaza, jina lako umeshabadilishiwa, umeitwa sasa jamani jina lingine. Sawa? Sio jina lako la asili la kutoka nyumbani, umepewa jina lingine, wanalitangaza na limekwenda. Sawa? Nyimbo zako unazozitoa zote, iwe kwenye TV, kwenye redio, sijui kwenye nini, kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye vitu gani, kwenye mitandaoni kote, anayeziboost ziende ni Diamond. Kwa sababu yeye ndo mwenye mtaji, yeye ndo anatia fedha, ndo anawekeza na invest.
Lakini si amezilipa tayari.
Sasa wewe unafikiri kwamba sawa, miaka 7, kama anasema miaka 7, mimi bana miaka 7 nilikuwepo pale na kuna nyimbo mbili zinapigwa, sawa, kuna nyimbo mbili zinaingiza fedha Wasafi na silipu hela yangu.
Yeye anataka hela zake.
Sasa kama anapenda kudai vitu vya namna hiyo, kuna msanii alikuwa naye H Baba. Yes, alikuwa na H Baba. Hakutoa nyimbo naye hata moja. Hakutoa nyimbo hata moja H Baba wako naye.
Ulifanya collab.
Walifanya collab na H Baba. Alimlipa pesa yake?
Yeye anasema Chibaba alidandia tu ile nyimbo.
Alidandia. Alikuwa na miaka mingapi yuko pale? Alikuwa na miaka mingapi yuko Wasafi, yuko Konde Gang? Alikuwa na muda mrefu yupo Konde Gang pale. Na maana hakuna kazi alizokuwa anazitoa. Hakuna nyimbo ambazo alikuwa anachomeka chomeka kidogo kwenye nyimbo zake. Sasa ni nyimbo moja ile. Mbona sasa H Baba anambia mimi sijawahi kulipwa hata 100? Bora hata yeye yule, sawa, bora hata yeye yule kaondoka pale Wasafi yuko vizuri. Ana account kidogo inasoma vizuri. Ana gari cha kutembelea. Jina lilishakuwa kubwa, limeshatangazwa na alofanya kazi hiyo ni Diamond. Hivi tukizunguka katika Tanzania hii tunaweza tukapata msanii kweli ambaye anawawezesha wasanii wenzie, anawawezesha wasanii wadogo na wakubwa, anawasaidia watu wa pembeni tu hapa na pale kama Diamond? Yupo? Mimi siamini kama yupo. Hakuna kabisa. Zaidi ya Diamond hakuna mtu mwingine ambaye yupo pale ambaye anaweza kama Diamond. Sasa swala la kusema kwamba eti Harmonize anaweza akakaa aseme bana, mimi nataka kulipwa pesa zangu kwa sababu naona kuna nyimbo mbili, hizi nyimbo mbili zinawaingizia fedha, mimi silipwi. Aliozipitisha zile nyimbo zitoke ni Diamond. Wewe Hamo ulikuwa huwezi kuandika nyimbo ya aina yoyote ukiwa pale Wasafi, lazima kwanza yule director aipitie, yani lazima yule mkubwa, yani yule mkubwa ambaye aliyokusainisha pale Wasafi Diamond aipitie kwanza, aimbe, aisikilize, aone kabisa kwamba hii tukiitoa itatulipa pesa, itaingiza fedha. Lakini nyimbo mbovu alikuwa hawezi kukubali zipigwe pale. Hawezi kukubali zipigwe pale kwa sababu ndo kama kinachotokea sasa hivi sasa. Ndo kama linalotokea sasa hivi. Sawa, sasa hivi nyimbo alizozitoa yeye kama kwamba show ya Moshi. Sawa, katoa nyimbo, kagonga nyimbo, yani kaperform nyimbo 110, au sio?
Na 21.
121. Sasa 121 hizo nyimbo amezitoa miaka 4 iliyopita ye. Yaani miaka
Kolabo zake za nje labda
za nje kuna korabo gani? Korabo za nje ametoa nyimbo hiyo kaitoa na nani? Akiwa na nani? Msanii gani? Msanii wa nje ambaye alitoa naye nyimbo kali Burna Boy. Na Burna Boy alilipwa na Wasafi, alilipwa na Diamond, akavutwa leo, njoo. Unataka bei gani? Kiasi kadhaa, kiasi kadhaa. Haya, hela yako hii hapa, njoo toe nyimbo. Wakaitoa nyimbo kwa watatu.
Yeye ndo anasema kwamba alimuita Burna Boy na Diamond kadandia ile nyimbo. Burna Boy hakutaka awepo Diamond Platnumz.
Na anavyosema haiwezekani. Alikuwa ana uwezo, alikuwa na hela ya kumlipa yule.
Alikuwa mshikaji wake.
Mshikaji wake kutoka wapi? Amekaa miaka 4 sasa hivi. Alishawahi kutoka, alishawahi kumuita kwa mshikaji, mimi nishatoka kule nilikokuwa. Njoo kwanza. Njoo tutoe korabo nyimbo hii.
Anasema wana ngoma 4 hazijatoka.
Hazijatoka. Zimeziua au?
Watatoa mwezi ujao anasema.
Miaka 4 sio? Mwaka wa 5, si ndio? Mwaka wa 5. Hakuna nyimbo kutoa. Hawezi kufanya korabo na baba na H Baba. Hawezi kutoa korabo na Burna Boy. Hawezi kutoa korabo na Burna Boy hata siku hii, kwa sababu fedha ya kumlipa Burna Boy hana. Sababu Burna Boy ni milionea, yule ni milionea, hawezi kumlipa hela. Sasa kama hawezi kumlipa hela, atafanya na korabo vipi?
Harmonize kwa collab anafanya milioni 100 100 ujue.
Yeye kama yeye msanii myote akimfuata kwamba bana mimi nakuhitaji tufanye korabo nilipe milioni 100.
Yeye kama yeye. Milioni 100.
Sawa. Sasa Burna Boy atadai bei gani? Burna Boy atadai bei gani? Tena sio hatadai shilingi Tanzania shilingi mane, atadai dola. Ataambia nalipa dola. Atasema bana nataka dola milioni 1. Anaweza kawa nayo.
Ila katika baada ya kuperform nyimbo 121 kule Moshi, Harmonize amesema kabisa kwamba kwa jinsi vibe la Moshi lilivyokuwepo, basi anahitaji kuchora tattoo kwa ajili ya wanamoshi. Kwa hiyo amependekeza kuchora tattoo ya mlima Kilimanjaro, ikiwa tunaona pale kuna tattoo nyingine haijafutika vizuri bado.
Sasa ndo hayo sasa. Hayo ndo yanayomuumiza kichwa. Unajua kuna vitu vingine anavifanya vya kuharibu hela, ndio maana vihela vinakuwa vinaisha, vinapatikana alafu vinapita hapa, vinapatikana alafu vinapita hapa. Iko hivyo yani. Kinachotokea najua ni nini? Alimchora nani?
Kajala na Paula na mwana Paula na Kajala.
Paula. Paula na Kajala kwenye miguu yake. Amewafuta, imeshindikana kutoka. Amefuta zile tattoo zimeshindwa kutoka.
Baki baka jeusi.
Sasa mguu umekuwa mchafu sasa. Mguu umekuwa, yani umekuwa mchafu. Anatafuta picha nyingine ya mlima Kilimanjaro ajichore, kisa kwamba Kilimanjaro mapokezi aliyopata ni makubwa. Hiyo sio akili bwana. Hiyo sio sawa. Hakutakiwa, hatakiwi achore. Hatakiwi afanyeje? Achore. Sasa mgongo umekuwa nyumba.
Watu wajiuliza kwa mgongoni ameshachora tembo.
Mgongoni kuna tembo, hata hiyo Kilimanjaro hata kuichora kifuani au kwenye mkono au kwenye mguu. Ndio fanyaje? Ndio huyo anatangaza biashara ya Kilimanjaro, sio? Ya nani kidogo wanao gonga wale, si ndio? Hiyo yote ni kutafuta kiki. Hiyo yote anatafuta kiki. Yeah, of course anatafuta kiki. Hakuna kitu kingine. Sio kwamba anatengeneza utangazaji kwamba utangaze mlima ule mlima dunia nzima inajua. Dunia nzima ya wachezaji kibao wanakujaga kwa sababu ya ule mlima. Sawa. Sasa akichora ile anatafuta kiki, full stop. Na kiki itakuja kuwa kama ile ya Kajala na mwanae. Sawa eh? Nakuja kuwa ndivyo sivyo, anatafuta namna ya kuiondoa, inashindikana. Sasa kwenda kuifuta ile ni shughuli anayo. Sababu kwenda kuifuta anaweza katakiwa aende South Africa au aende Nigeria. Sawa, aende nchi zile ambazo anajua kabisa kwamba wafutaji wenye mazingira haya, wenye picha hizi wapo.
Ni pesa nyingi.
Ni pesa nyingi, na ndo kinachomuaffect, kinachomletea matatizo, sababu matumizi yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko anavyoviingiza.
Kwa sababu pia anadai watu wengi, ikiwemo nyinyi anawadai, ndio maana pesa anazo.
Anamdai nani?
Si nyinyi WCB.
Ana sheria ya kumdai WCB kwa sababu kulipa lile deni watu waliingilia, waliangalia mkataba unasemaje. Yaani kulipa ile Ile fedha milioni 600 uliangaliwa mkataba unasemaje? Sasa yeye kama anadai fedha kule, Killy na Chidi Angela na amewalipa. Killy na Chidi Angela amewalipa.
Si amewarudishia vitu vyao vyote, akaunti na kila kitu ameacha navyo bila wao kulipa pesa.
Ilitakiwa walipe, si ndio?
Yaani wale wasanii ndio ilibidi wamlipe Harmonize.
Wamlipe yeye, kati yeye ndo kawafukuza. Yeye ndo kawaondoa. Yeye ndo kawatoa. Ilitakiwa wafanyeje? Awalipe. Amewalipa bei gani? Hajawalipa hela. Sasa kama hajawalipa hela, maana yake nini? Kama hajawalipa maana yake nini? Yaani ni hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine fedha kule Killy na Chidi Angela na amewalipa. Killy na Chidi Angela amewalipa.
Si amewarudishia vitu.
Hawezi kulipwa na mtu.
Tumeona bwana, kulikuwa na show ya Chris Brown kule Marekani, naona Diamond Platnumz alienda kujifunza chochote kitu kule, lakini wanazengo wana wa Instagram wamecomment kwa hadhi ya Diamond, kwa nini akate tiketi ya bei ya chini vile?
Tiketi ya bei ya chini ya vipi sasa? Tiketi
Show amekaa sehemu loko sana,
wewe akaja sehemu loko bwana, wewe alisema alikaa sehemu kali, na ndio maana ikaonekana kwamba Diamond yuko na Chris Brown. Na mimi naamini kabisa kwamba mzunguko aliofanya Diamond wa kwenda Marekani, sawa, akidumbukia mpaka Uingereza, ana korabo na wasanii wakubwa. Diamond sasa hivi anataka kufanya mziki na wasanii wakubwa, sio wasanii wadogo. Sio wasanii wadogo. Wewe angalia nyimbo mbili alizozitoa juzi kati zinawaumiza vichwa mpaka wa Nigeria, wanapasua vichwa mpaka wa Nigeria waelewi wafanyeje. Sababu nyimbo imemweka namba 1 mpaka leo. Leo ni wiki ya tatu, karibu wiki ya tatu na kwenda mwezi sasa.
sema hazichezeki, lakini sema hazichezeki.
Zile yale viewers tunawanunua eh?
Yaani hazichezeki, huwezi kwenda club ukakuta itapigwa yatapita au Zuena au My Baby.
Haipigwi eh? Sasa viewers wanapatikanaje?
Si wamesikiliza
Au wamesikiliza eh? Anaongezeka, viongezeki? Viewers zinaongezeka, haiongezeki? Kwa maana ya kwamba watu ndo wanazisikiliza zile nyimbo au hawazisikilizi? Zile nyimbo wanazisikiliza watu hawazisikilizi? Wanazisikiliza. Ndio maana unaona ina viewers wengi, na ndio maana unaona Nigeria namba 2 anayegusana na Diamond ni Burna Boy, ndio anagusana na Diamond. Nyimbo mbili tu ambazo zimetolewa mwezi huu wa 12. Sawa? Nyimbo mbili ambazo na Diamond ameandaa nyimbo 75. Zimeandaliwa nyimbo 75 na fungu la fedha lishatolewa kwamba sasa nataka kutoa nyimbo. Hapa nyuma 20, 2021, 2022, 2021, sawa, mpaka 20 nilikuwa niko busy, alikuwa busy sana.
22.
Sasa hii 23, 2023 hii imeshaandaliwa fungu la hela, zinatolewa nyimbo zaidi ya 75. Zikipungua zitakuwa zinatolewa zaidi ya nyimbo 55 zitatolewa.
Lakini watu wanasema Chris Brown alihitaji shilingi milioni 600 kwa ajili ya kufanya collab na Diamond. Diamond akakimbia bwana.
Milioni 600. Yaani milioni 600 dola, milioni 600 shilingi.
Shilingi kwa ajili ya collab.
Hiyo hela ndogo, hiyo hela ndogo sana. Na ndio maana si nimekwambia, ndio maana nimekwambia kwamba hamo.
Harmonize alizilipa hizo. Harmonize alijichanga sana akalipa milioni 600, unasemaje ndogo? Na kwa ajili ya collab tutatoa milioni 600 kwa ajili ya collab.
Sasa hiyo fedha unajua alipata wapi hiyo fedha? Hiyo pesa ya kulipa deni alipata wapi?
Alikopa benki CRDB.
Aliko bana wewe, sasa anadaiwa ile na tajiri yake. Meneja yake ndo alimwazima ile hela. Meneja ndo alimwazima hela, akamwambia utakapofanya show zote unanilipa hela yangu. Na yeye ndo alochangia swala la kumuondoa pale. Kwamba bwana ondoka hapa, unadhulumiwa pesa, pesa zinazoingia ni nyingi, unayopewa ni ndogo. Mazingira kama hayo. Lakini kumbuke unamshauri mtu aondoke, aondoke. Wale ndo walomwezesha, wale ndo walomtangaza. Wale ndo waliotangaza muziki wake ukaenda juu, ukaenda mbele, ukajulikana. Sio kwamba imefanyika kazi ndogo, imefanyika kazi kubwa na mtu kawekeza hela nyingi, na saa nyingine sometimes zinapatikana show lakini anapata hasara.
Lakini Bakari, hauwezekani kila siku ukakaa kwa baba tu kisa basi amekulea na kulisha.
Anapata hasara.
Kuna muda utahitaji kutoka nawe ukajitegemea.
Haiwezekani bwana. Haiwezekani. Yaani ni kwamba mimi siishi kwetu, siishi nyumbani.
Wewe mpaka leo unaishi kwenu kwani? Sasa maana umetoka umejitegemea.
Unaweza ukatoka, lakini unatoka salama safi kama alivyoondoka Rayvanny. Rayvanny aliondokaje?
Amelipishwa bilioni 1 naye.
Sasa hivi anacheza wapi na wapi? Anacheza Wasafi na kwenye studio yake.
Lipishwa hapo kwenye kulipishwa kwa sababu hata wewe mzazi wako mbona alitumia gharama nyingi sana kwenye kulea, lakini sasa hivi amekulipisha kutoka.
Lakini sasa si unajua kwamba unajua kwamba unachokifanya sawa katika kuondoka nyumbani au kuondoka kwa mzee au kuondoka kwa brother au kuondoka sehemu ambayo umehifadhiwa, sawa, unatakiwa uondoke vizuri. Usiondoke kwa dharau, usiondoke kwa jeuri, usiondoke kwa kiburi, ili mradi tu mambo yaende fresh, uwe unacheza sehemu zote. Unacheza kwako, unacheza na kule ulikokuwa na kamera kwanza. Unacheza kwako, unacheza na kule ulikokuwa na kamera kwanza. Sasa namna ya kuondoka pale haitakiwa aondoke vizuri na usiwepo ugomvi wala mbambamba aina yoyote. Au anacheza sehemu zote. Akimhitaji Diamond anamuita. Bana brother, najua wewe ndo msaada mkubwa na mimi tutoe tufanye collab na.
Sasa hivi Rayvanny na Harmonize wamepatana na nasikia kuna collab inakuja kubwa sana.
Alafu sasa ile mimi siamini, ile mimi sina 100%.
Wamefoliana, hujaona kila mtu kamfollow mwenzake, hata sasa hivi ukiangalia.
Sasa si mitandao ile. Ile ni mitandao.
Ifu manake sio kila mmoja angemfollow back mwenzake.
Wale bana, mimi sidhani kama kuna maelewano pale. Maelewano kama ya kuwepo ni ya kimitandao tu, lakini sio kusema kwamba wanaweza kukaa pamoja wakatoa karabu, wakatoa korabu, wakatoa nyimbo ya pamoja.
Walishakuwaga washikaji kabla.
Waishakuwaga washikaji toka kipindi hicho, sio sasa hivi bwana. Sio sasa hivi.
Hata kipindi kile ameshatoka Harmonize bado alikuwa washikaji. Si ulisikia voice note za Rayvanny zilivujaga zile?
Sasa mbona walikuwa wanagombania huyu fedha kesi?
Sasa hii juzi hapa.
Sasa mbona walikuwa wanagombania fedha kesi? Walikuwa wanamgombania fedha kesi. Kila mmoja anamhitaji yeye. Fedha kesi first alikuwa na Hamo. Sawa. Mara katoka kwa Hamo, mara yuko na Rayvanny. Sawa. Au sio kweli?
Hiyo trend tu.
Trend tu eh. Hii story yao wanaozungumza kwenye mtandao sio trend ile. Ile ni trend tu, hawezi kuwa pamoja, uongo.
Ila mambo ya WCB sio shwari kabisa sasa hivi.
Mambo ya WCB yako moto.
Nasikia mtu amebwagwa huko.
Nani tena? Nani?
Kaka yetu si aliandika pale, lakini kuna mmoja nasikia ana force penzi.
Yule Zuchu. Zuchu toka kipindi hicho ana force penzi pale.
Sio kaka yetu amenasa pale.
Hawezi kunasa pale. Atanasa vipi? Diamond hawezi kunasa. Diamond ni superstar.
Tekwa sasa hivi hatusikii matukio aina yoyote.
Usikii matukio aina yote. Basi atakuwa amemwambia atulie, atulie kwanza.
Katulizwa, unatuliaje bila kutulizwa?
Lakini mimi naamini Diamond pale lazima awe na nani, anagonga mzigo. Anakula mzigo pale. Pale lazima ale mzigo, hata kama ni swala la kusema kwamba labda inawezekana ameng'ang'anizwa kwamba nioe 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 nioe. Sasa kaona mambo yasiyo mengi, tulia kwanza. Sawa eh? Lakini mzigo lazima aule pale. Mzigo lazima aupige pale. Kwa vyovyote vile. Na yule dada ndo maana anang'ang'ania Zuchu, ndo maana anang'ang'ania aolewe, anahitaji ndoa pale. Yaani Zuchu pale akili yake inahitajika kwamba afosi ipatikane ndoa, full stop. Sawa. Sasa ndoa pale kwa Diamond haiwezi kupatikana. Hawezi kuoa sasa hivi, muda bado.
Nasikia amegoma kuzaa mpaka ndoa.
Amegoma?
Maadili ya Zanzibar amegoma kuzaa mpaka ndoa.
Kwa hiyo kajidunga kidogo asipate mimba, sio?
Hiyo mimi sijui.
Hakuna yule sema tu kwamba haijanasa. Yule inatakiwa inase. Yule inatakiwa inase ili afanyeje? Ili apate mtoto yani. Ili mtoto akipata mtoto na yeye kuna zingine anaziokota kupitia mtoto. Yaani posho, kuna posho anaziokota kupitia mtoto. Yaani iko hivyo. Ndio maana nakwambia kwamba kwa vyovyote vile yule hawezi kuzuia mimba isiingie, yule lazima aruhusu mimba iingie ili mradi tu, sawa, ili mradi tu aipata mtoto hata mmoja wawili, posho anapata na hela anapata kwa vyovyote vile. Mimi naamini hivyo.
Lakini tuliona Esma Platnumz alikuwa anajirekodi na kuposti ngoma ya Harmonize ile yuko single, na baada ya hapo kila mmoja akamfollow mwenzake. Yani Esma dada wa Diamond Platnumz amemfollow Harmonize na Harmonize amemfollow Esma. Kuna ukakasi hapo kidogo.
Sasa unafikiri kwamba anaweza Esma anamtaka Harmonize? Esma anaweza kama akamtaka Harmonize?
Hata kama mtaki anamkubali labda, maana anasaliti chama.
Sasa kama yeye hajafanya, haja float, hajamfollow yeye, kama hajamfollow yeye kuna mtu tu pembeni kamfollow. Sawa.
Unafikiri itakuwaje? Sasa ishaingiza kwenye mtandao tayari. Si ataonekana kwamba huyu bwana anambembeleza Harmonize awe naye, anambembeleza, anampenda sana Harmonize, ndio maana kasikiliza nyimbo yake na nini, yaani vitu kama hivyo yani.
Lakini hatujakaa vizuri jana kwenye ukurasa wa Harmonize mwenyewe amemposti RJ the DJ kaka wa Diamond pia akiwa anacheza ngoma yake pia.
Nani sasa?
RJ
Alomfollow nani?
hawajafollowiana ila Harmonize amemposti RJ akiwa anacheza ngoma yake. Kwa sasa hivi inaonekana upande mzima unamkubali Harmonize.
Yule alikuwa anakubalika siku zote, yule alikuwa anakubalika siku zote, sio kwamba alikuwa akubaliki siku zote. Lakini angalia nyimbo anazozitoa zina power kiasi gani, zina manufaa kiasi gani, then anaingia kwenye mashindano gani ya tunzo, mashindano gani katumbukizwa kuingizwa kwenye kutafuta tunzo. Hapo ndo tunatafuta respect kama hiyo. Atoe nyimbo ambazo hata wazungu wanazisikiliza, wanaziangalia, then Afrika wanaziangalia, wanazisikiliza, kenda kwa Waarabu wanaziangalia, wanazisikiliza, kwenye tunzo za Waarabu, tunzo za Afrika, sawa, tunzo za wazungu za Amerika, ashirikishwe, awekwe. At least tutaona kidogo sasa kwenye mziki karudi, kaingia sasa kwenye mziki. Lakini kama atakuwa hawezi kutumbukizwa kwenye tunzo ya aina yoyote ya upande wowote, tunajua kabisa nyimbo anazozitoa ni za kawaida sana, ni za kawaida sana, yani hazina power, hazina move, haziangaliwi, hazisikilizwi inavyotakiwa.
Neno moja Bakari kwa upande wa pili. Neno moja kwa upande wa pili.
Kwa upande wa Hamo, mimi napenda kumshauri kwamba apambane kwenye kutoa nyimbo, apambane kwenye utungaji wa nyimbo wa mziki, apambane kwenye utungaji wa mziki, kwa sababu tayari sasa hivi mambo ni magumu. Mambo ni magumu vipi kwenye nyimbo anazozitoa? Atatoa nyimbo za Diamond na nyimbo za Harmonize, yani iko hivyo yani. Umeelewa eh? Kwa hiyo kwa ujumla kinachotakiwa atoe nyimbo kali, nyimbo ambazo atashiriki kwenye tunzo, apambane. Full stop.
Asante kwa muda wako.
Fresh, hamna noma.